Huenda Rais wa chama cha mawakili LSK Nelson Havi akashtakiwa kufuatia madai ya kuwa alimjeruhi afisa mkuu wa chama hicho Mercy Wambua kwenye mkutano ulioandaliwa katika afisi za chama hicho hapa Nairobi. Ripoti iliyoandikishwa katika kituo cha polisi cha Muthangari inaonyesha kuwa Wambua alijeruhiwa katika mkono wake wa kulia na kwenye kidole kimoja kufuatia makabiliano yaliyozuka katika mkutano huo. Wambua anadai kuwa alipokea habari kwamba kulikuwa na mkutano katika afisi za chama hicho, lakini anadai kuwa Havi aliwasili mkutanoni na kumtaka aondoke, na aliposisitiza kuwa anapasa kuwepo mkutanoni, anadai Havi alifunga tarakilishi yake kwa kishindo na kisha kumsukuma. Wambua anadai kuwa alijeruhiwa wakati wa purukushani hizo. Kwa upande wake Havi anajitetea kwa kusema kuwa Wambua aliyehudhuria mkutano wao licha ya kwamba alikuwa katika likizo ya lazima.
I feel harassed, I feel bullied, and my hand is painful as we speak. My finger can't actually stretch, and I'm headed to the hospital. And this is not actually the first time this is happening. Even on Friday, he attempted to assault me, but he did not do it, but he has done it today, and that's why I'm here.
We came to attend a meeting of the council, and as my three council members have informed you, she sought to interrupt that meeting, whereafter we asked her to leave, and when she insisted to continue with an online meeting, I don't know with whom, so I told her, Mercy Kalondu Wambua, you will leave the meeting. And I closed her laptop, opened the door, whereafter she stood up and went. On her way out, she said she's been hurt and she's going to report to the police station.